Sherehe za kitamaduni za jamii za Pwani maarufu kama Chenda Chenda zinazofanyika kila mwaka tarehe 9 mwezi wa Septemba zimeng'oa nanga rasmi hii leo. Sherehe hizi ni za kusherehekea utamaduni wa Mijikenda na jamii zingine zinazoishi katika eneo la Pwani. Shughuli za kuonyesha nyimbo za kitamaduni, mila pamoja na vyakula vya kienyeji vilisheheni. Aidha, vijana wametakiwa kuheshimu na kukumbatia mila za kitamaduni. Samahani mtazamaji kwa tatizo hilo, lakini bado tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba chama cha KANU kimemtambulisha Peter Kariuki Ng'ang'a kama mgombea wake kwenye uchaguzi mdogo ujao wa Kariobangi Kaskazini kufuatia kuhama kwake kutoka chama cha UDA. Wakizungumza katika makao makuu ya chama hicho, viongozi wa KANU wamesema kuwa uchaguzi mdogo huo utakuwa kipimo cha mwelekeo wa kisiasa wa jiji la Nairobi, huku wakizitaka mamlaka kushughulikia kwa dharura ongezeko la utovu wa usalama hapa jijini Nairobi.
Sisi ndio tunaelewa shida za pale Kariobangi juu tuko ground, tunaelewa in and out vile Kariobangi inaendelea. Ndio maana tumeamua kuchagua chama ambayo haina siasa mbaya, haijachafua jina, chama safi ya KANU, ndio tuweze kuenda nayo, tuingie pale kwetu, tuombe kura na tuweze kuprove kwamba ni kweli sisi ndio tunafaa kuongoza mbele watu wetu wa Kariobangi.
KANU will be participating in these by-elections all over the country. We are running as KANU, a national party, and we welcome all other candidates who want to join us in the by-elections that will be held this year.
So the by-election of 27th of November is going to be a critical by-election and a litmus test as to test where Nairobi is going and what Nairobi wants to see in the future.
Na mtazamaji, nikirejelea taarifa ya hapo awali.